is speak to it.
Kile unafaa kusema nene ya ardhi. Rabazakarabo. Ramazekaraba.
Wait, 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 wait.
Goja, goja, goja.
Wait, wait, wait.
Goja.
I said, why do you say that?
Nikauliza, unasema kwa hivi kwa nini?
Some of y'all are looking at me like, what in the world is wrong with this woman?
Wengine wenu mnaniangalia ulimwenguni kote. Nini niko na shida na mama?
God began to show me.
Mungu akaanza kunionyesha.
He said, when Satan asked, can he mess with Job?
Akasema wakati Ibilisi aliuliza anaweza ng'ang'ana na Ayubu?
God said, you can touch him, but don't touch the man himself.
Mungu akamwambia unaweza mguza, lakini usiguze mwanadamu mwenyewe.
The man himself, people way over there, the man himself was not skin.
Mwanadamu mwenyewe, watu walio pale, mwanadamu mwenyewe hakuwa ngozi.
The man himself, people over there, was not flesh and blood, because boils hit his body.
Mwanadamu mwenyewe waliokuwa kwa hema haikuwa damu na nyama, kwa sababu alikuwa na majipu mwilini.
What God was saying, don't touch the man himself.
Kile Mungu alikuwa anasema, usiguze mwanadamu mwenyewe, usiguze fikra zake, usiguze nafsi yake, usiguze uwezo wake wa kunichagua.
Don't touch his decision maker. Don't touch his soul. Don't touch his ability to choose me if he decides to. I'm not hearing y'all.
Akiamua kunichagua,
So everybody that's saying the devil is messing with you, he don't have control.
kila mtu ambaye Ibilisi ananenea hana mamlaka.
You better open up your mouth, because this time when you shout, you are shaking the enemy off.
Lazima ufungue mdomo, kwa sababu wakati ukiongea unatoa adui nje, unaondoa adui kwa njia zako, unaondoa adui kwa watoto wako, unamuondoa kwa huduma yako.
You are shaking him out of your mind. You are shaking him off of your children. You are shaking him out of your ministry.
Rebo kandarama. Yes, Lord. Reba yande rabo. Karia rama mazenda raba. Kendele rebo rianda rabo. Sema karia raba bandia rabo. Rendele raba bakayande reba. Rama bandere rebo riande reba. Kariande reba bakanda rabo. Kendele reba yande rebo boyande reba. Zaka kandere rebo boyanda rabo. Rekerere boriande reba. Zandaraba kandarabo.
He said, I did not revoke my decision when I decided to give man the earth.
Akasema sikutoa kauli yangu wakati niliamua kumpa mwanadamu ardhi.
Because he sinned, I didn't take it back.
Kwa dhambi haikufanya nimuondoe.
The power is still there, but it's waiting on somebody to speak the word of the Lord.
Nguvu ipo pia, inamgoja mtu atakaye na neno la Mungu.
I'm not hearing y'all talk to me. The Bible said when God spoke to the earth, the earth started producing.
Siwasikii mkinenea. Biblia yasema wakati Mungu alinenea ardhi, akaambia itoe wapi baraka yangu.
Somebody said, well, where is my blessing? The earth knows when a man is talking with God in him, because the earth will respond to God.
Dunia inajua mtu Mungu akiongea akiwa na Mungu. Ardhi itamjibu Mungu.
The earth will respond to God.
Ardhi itamjibu Mungu.
It would not respond to a counterfeit. It would not respond to a fake.
Haitaongelesha kitu ambacho, haitachukua kitu ambacho ni mbadala, haitaongeleshwa kwa nabii uongo.
It would not be responding to a false prophet. But it will respond to a man that's got God in him.
Itajibu kwa mwanadamu ambaye amembeba Mungu.
Because when the sons of Sceva tried to call the devil out,
Wana wa Skefa walijaribu kumuita Ibilisi.
the demon said, Paul we know, Jesus we know, but who are you?
Mapepo yakasema, Paulo twamjua, Yesu twamjua, nyinyi nani?
Oh, I'm not getting nobody to talk to me.
Wapi kelele?
I'm not getting nobody to talk to me.
Sisikii ukiniongelesha.
Somebody,
Mtu niongeleshe.
wait, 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 wait.
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
So here it is. So they said, oh, you know, we got prophets and people like that.
Wakasema tuna manabii wa uongo vile, tuko na kile na kile.
We got this and we got that. That is information.
Hiyo ni habari.
But the sons of God
Lakini wana wa Mungu
are the only ones that knows the mind of God, which means it's not just speaking.
ndio wa pekee ambao wanajua fikra za Mungu. Sio kunena tu,
You better hear what I'm getting ready to say now.
lazima usikie kile niko tayari kusema.
It's not just speaking.
Sio kunena pekee,
It's the timing that you speak.
ni wakati ambao unanena.
I can't get nobody to talk to me. And I don't have time to teach that.
Sikusikii. Sina muda wa kufunza hii.
I don't have time to teach what comes forth when you speak it at a certain time.
Sina muda wa kufunza kile kinachofanyika ukinena wakati fulani, lakini ni saa la muda ya saa ambayo inakosekana kwa muda ambao unafaa kunena jambo katika ulimwengu wa roho.
But if the hour on the clock is missing for the time that you should speak something in the spirit realm, this is the reason why the Holy Ghost is in here now, because he's defined time.
Hii ni sababu ya kwamba Roho Mtakatifu ako hapa leo, kwa sababu anaangalia muda.
Because the Bible said he changes times and seasons.
Biblia yasema anabadilisha muda na nyakati.
I'm not hearing y'all.
Ngoja ngoja.
Some of y'all sitting down look like you from London somewhere. You from Africa?
Mnaketi hapa chini ni kama umetoka uzunguni.
Everybody from Africa should be on your feet.
Kila mtu Mwafrika unafaa kuwa umesimama.
Because after this shout right here, this country is going to shift.
Kwa sababu baada ya hapa mahali hapa panabadilika.
No, you don't want to hear me.
Au nisikii?
You don't want to hear this.
Hautaki kusikia haya.
I said after you shout this time, this country is going to shift because the hand of the Lord is getting ready to sit on us.
Baada ya kupiga kelele, taifa linabadilika. Mkono wa Bwana unakuja